Tena. Ndio maana mahali hapo kuna nini? Wokovu tele. Eh? Ndio maana umetengwa na nini? Na uovu na mabaya yote. Kwa hiyo nataka unapoinua sauti kumshukuru Mungu ujue kwamba umezungukwa na mema peke yake. Sawa jamani? Ni madhabahu ambayo imezungukwa na nini? Na mema peke yake. Hilo tu kwanza nataka ulifahamu. Kabla hatujaenda kutafakari ule mstari ambao unatuongoza leo wa Zaburi 125, nataka kwanza tuanzie hapo kwamba nataka kila mmoja atambue ni mahali gani tumeingia, ni mahali gani tulipo, ni mahali gani tumekutania na Mungu. Sawa eh? Kwamba ukiona umekutana na jambo baya, kumbuka kwamba ni majira ya kukaa nini? Imara. Wewe unachotakiwa ujue umezingirwa na mema peke yake. Kwa hiyo usitishwe na jambo baya lolote. Sawa eh? Haya, nataka kila mmoja sasa apaze sauti kubwa kabisa amwambie Mungu, ninakushukuru sasa nimekuelewa. Kama ulikuja hamia mahali hapo leo, lazima uhamie mahali hapo. Kama ulikuwa huna ufahamu wa mahali hapo, Mungu ameanza kukupa ufahamu wa mahali hapo. Kama ulikuwa huna mikono ya kufanyia kazi mahali hapo, lazima leo uipate. Kama ulikuwa huna utayari wa kuingia mahali hapo, leo lazima uingie. Kama ulikuwa huna kinywa cha kunena mema yaliyoko hapo, leo lazima ukipate. Sawa eh? Kama ulikuwa huna akili ya kuishi mahali hapo, basi nataka uipokee kwamba kuanzia sasa unaishi mahali ambapo pamezingirwa na nini? Na mema peke yake. Mabaya hayaingii mahali hapo. Nitakapoanza kufafanua hii Zaburi ya 125 utagundua kwamba hutatikisika milele kuanzia sasa hivi. Yaani hakuna chochote kitakachofanya kitakachokutikisa, na kwamba mkono wako kuanzia sasa hivi hautanyoshwa kwenye nini? Kwenye upotofu wa aina yoyote, kwa sababu umezingirwa na nani? Na Mungu Baba. Kwa naomba basi kila mmoja apaze sauti kubwa kabisa kwa ufahamu, akijua pia wewe ni chanzo cha nini? Cha baraka. Basi paza sauti sasa. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako na rehema zako, hakuna kama wewe. Ninakupenda asubuhi ya leo, umetenda mambo makubwa asubuhi ya leo, lango la akili ni hoja halisi. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia Mungu mzuri, unastahili kuabudiwa asubuhi ya leo. Lango la akili ni hoja halisi, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Baba, niseme nini kama sio kushukuru? Niseme nini kama sio kuinua kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameingia mlima Sayuni, mahali ambapo kuna amani, mahali ambapo kuna furaha, mahali ambapo kuna afya ya kiungu, mahali ambapo tunakaa imara, mahali ambapo kuna wokovu tele, mahali ambapo Baba tumetengwa na ubaya na uovu wa kila aina, mahali ambapo sisi ni chanzo cha baraka, mahali ambapo kuna bustani ya Mungu, mahali ambapo kuna mto unaomwagilia mambo mazuri. Utukuzwe, ubarikiwe asubuhi ya leo. Kwa kuwa ni Mungu wa kutisha, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakutukuza asubuhi ya leo, ninakushangilia, maana umetenda mambo makubwa ambayo hajawahi kutokea. Ubarikiwe Baba kwa damu yako, imekuwa hivyo Baba kwa damu yako. Wewe nikwambie, tulipokuwa tunakwenda Ulaya zamani, ulikuwa unaweka malengo kabisa, hata ukiwa unaenda kusoma ukajua hapa kwa kuwa nimeenda Ulaya nimeshaambiwa ni mahali pazuri, tarudi na Corolla, alafu nitarudi na pickup ya kubeba majani ya nini, ya ng'ombe. Sasa wewe umeingia zaidi ya Ulaya hapa, eh? Umeshaandaa akili yako sasa, eh? Lazima uandae akili yako kwamba huku nilikoingia sasa sitaki kuugua tena. Nilikuwa naugua ugua, sasa sitaki kuugua tena. Kazini walikuwa wananionea, sitaonewa tena. Nilikuwa sina kibali kwa ndugu zangu, sasa lazima niwe na kibali. Sawa eh? Nilikuwa kila nikianza biashara lazima ife. Ina maana huku hiyo biashara haiwezi kufa, maana kila kitu kinachoitwa kwa jina langu kimezingirwa kwa mduara wa nani? Wa Mungu Baba. Halafu kuna mto unaomwagilia kila jambo nalolitenda. Huo mto ni Mungu Baba mwenyewe. Sasa.
Warumi 8:20 ngapi? Kwamba sasa umebaki mlango mmoja wa mema. Ile somo kama mnalikumbuka ndio limetimia sasa. Maana huku ilikuwa ndio kusudi la Mungu kuishi na sisi. Kama limetimia, na ngoja niwaambie jamani, Mungu Baba hajawahi kuishi na watu. Ile Ufunuo 21:3 ndio imetimia sasa. Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo aliona Mungu akiwa katikati ya watu. Sawa jamani, eh? Kwenye huu mduara unakuta kabisa Ufunuo 21:3 kwamba sasa Mungu Baba kuishi na watu ndio imetimia. Kwa hiyo ina maana kila unachofanya umeshaambiwa yeye ndio nini? Ndio limbuko. Nyumba yako umeshaambiwa yeye ndio nini? Ndio limbuko. Sawa? Biashara yako umeshaambiwa yeye ni nini? Ni limbuko. Kazi yako umeambiwa yeye ni nini? Ni limbuko. Hata kama ulianza vibaya, hiyo imeshafutika. Sasa hilo naomba liingie kwanza, ufahamu. Na leo ni lango la ufahamu, akili moja halisi ya Mungu mwenyewe. Sasa nataka ujue huku ulikoingia ni pa namna gani, ili ukitoa sadaka asubuhi ya leo ujue nimetoa harufu ya manukato kwa Mungu ya aina gani. Naomba nisikie sauti ya yule ambaye ameelewa na kufurahi. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Mapenzi yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako zinatisha. Ninakutukuza Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, kwa ajili haya ambayo unazidi kuyatenda. Ninakubariki na kutukuza na kuinua. Baba, niseme nini kama sio kushukuru? Umetuingiza mahali patamu, mahali pa ajabu, mahali ambapo hakuna mawazo mabaya, mahali ambapo hakuna misumari, mahali ambapo hakuna kuugua, mahali ambapo hakuna kukutana mabaya, mahali ambapo hakuna kukutana utelezi, mahali ambapo hakuna kukutana magonjwa, mahali ambapo hakuna kukutana bahati mbaya, mahali ambapo hakuna kukutana mashimo, ndipo mahali ulipotuingiza, mahali ambapo hakuna kukutana na jambo baya. Baba, nakutukuza. Siku mbaya au wakati mbaya haupo tena katika Sayuni. Jina lako libarikiwe, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakupenda asubuhi ya leo, maana umetuingiza mahali hapa. Mungu, niseme nini kama sio kushukuru na kutukuza? Niseme nini kama sio kuinua na kuhimidi kwa ajili haya yote ambayo umetutendea asubuhi ya leo? Tunakushangilia kwa ajili ya neema hii kubwa ya ajabu ambayo umeiachilia kwa damu yako, imekuwa kubwa kwetu sisi. Shika neno. Ninakusihi pia usije ukaona kama haya ni maneno ya kukufurahisha, ni uhalisia mtupu uko hapa. Nimekuambia hivi kwamba Mungu Baba tangu mwanzo alitamani aishi na sisi juu ya nchi, lakini mahali hapo panaitwa nani? Sayuni. Ndio hapo tumefika. Lakini jambo la ziada, kwa mara ya kwanza hivi jana nimeletewa moja ni ya kituo cha taarifa ya habari inatangaza mambo ya ule mduara. Hivi jana nimeletewa, sijui kama na nyinyi mmeona. Unaona, kwa mara mimi sijawahi kuona wanatangaza kwenye taarifa ya habari mambo ya kanisani. Sasa ina maana Mungu alijidhihirisha yeye mwenyewe ili kila mmoja amini nafsi yake. Ndio. Sasa naomba uamini kabisa, hizi sio hadithi za Abunuwasi, ni kweli kabisa, umezingirwa na mema peke yake. Sawa? Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya wewe kunizingira na mema peke yako. Ninakushukuru kwa kuwa umenizingira na kicheko na furaha, na pia umenizingira na afya yako na tabia yako, umenizingira na majeshi yako. Asubuhi ya leo na alfajiri ya leo nalibariki jina lako kwa kuwa umenizingira Talenta atakapokuwa anajenga hii madhabahu kwamba ni mahali gani unaingia kuishi, sawa eh? Miwili kabla sijaingia Zaburi ya 125. Nikuonyeshe mistari miwili ambayo naifahamu mara kwa mara huwa naisoma. Wa kwanza ni Kutoka 12:37 na 38. Wa kwanza ni Kutoka 12:37 38. Biblia inasema wana wa Israeli wakasafiri toka Ramesesi mpaka Sukoto. Walipata hesabu yao kama watu 600,000, watu waume waliokwenda kwa miguu bila kuhesabu watoto. Na kundi kubwa la watu waliochangamana mno wakakwea pamoja nao. Sawa? Sasa sisi ni roho moja, kwamba inawezekana kuna mambo yamechangamana na wewe ukaingia nayo wapi? Sayuni. Kabla hatujazungumza Zaburi ya 125, lazima yaondoe kwanza. Leo lango la akili moja halisi. Lakini niunganishe na mstari niliosoma jana. Niunganishe na mstari niliosoma jana hapa hapo wa Luka 19. Luka 19:20. Anasema akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Shika neno. Sasa ngoja niwaambie, mimi nikiwa hapa huko naonaga mengi, ila huwa nasubiri majira. Kuna wengine huwa nawaona nikiwa nafundisha, anakuwa kama amepatwa na kichefuchefu, anachukua leso anatema mate. Kama ni mate ya kawaida alitakiwa atoke kule nje kwenye vumbi, lakini ukiona yote anachukua leso kwenye ibada, hata wakiwa wanashangilia, anasubiri wakiwa wanashangilia. Anafanana na nani huyo? Huyo wa Luka ngapi? 19:20 mpaka 20. Sasa huyo, kwa wale mliowahi kwenda mashariki ya mbali, wale mliowahi kwenda mashariki ya mbali, mataifa mengi tu, sio moja. Unaweza ukaenda mahali kutembea, sawa, ukifika mahali wakakwambia vua viatu, hapa tunaingia bila nini? Bila viatu, usiingie hapo, maana yake unaacha kila kitu. Unajua maana yake? Wakitengeneza kiwanda wamekitengenezea wapi? Huko kwako, huko kwenye moyo wako. Wakilima shamba wamelilima wapi? Huku. Ila wewe unakuwa umesharudi huku, unakaa huku, lakini shamba liko wapi? Lakini liko India, lakini linanawirishwa na mtu ulioko wapi? Kwa hiyo nikikupa neno tamu linaenda kumwagilia wapi? India au Vietnam au Mongolia au Thailand au Malaysia au Indonesia. Yapo mataifa mengi sana yana maarifa hayo. Unanisikia nachoongea? Sasa umewahi kwenda huko, hujawahi kwenda huko? Wapo wengine hata hawajafika huko, maarifa hayo wanayo. Sawa? Sasa asubuhi ya leo, kabla hujaingia Zaburi ya 125 ambapo tunajengea hiyo madhabahu, nataka uwatoe hao. Mweitika kidogo, eh? Yaani hivi, kama kuna ambaye analimia huku ndani, mwambie bwana, sasa hivi mimi ndio natakiwa nilime. Tena anayetakiwa mwagilie shamba lako ni nani? Ni Mungu Baba. Sasa mimi ndiye kwa namwagilia shamba lako, basi bwana, bye bye, toka. Inaweza Tena sasa hivi tunabaki na maarifa ya nani? Ya Mungu Baba. Haya ninayokuambia yalikuwa ni maarifa ya uovu ambayo yalinawirisha dunia, kwa sababu unaweza ukaenda kwenye taifa ukakuta ni jangwa kabisa, lakini wakilima nyanya kama hii stick. Unaelewa sababu? Sio ule udongo unaoona pale, udongo wenyewe ni wewe. Sasa hayo leo tunasema basi, hiyo baraka ambayo Mungu aliiweka huko ndani ya moyo wako ni kwa ajili yako wewe na taifa hili. Uitike vizuri, unajua au unanishangaa eh? Napokea. Yaani nasema hivi, unaweza ukawa uliwahi kuwa na rafiki mkapendana. Nilishafundisha kitu kinaitwa sheria ya nini? Ya uovu, kwamba kila mliwahi kupendana ulibaki na sehemu yake na yeye alibaki na sehemu yake. Sasa ndio nakupa ufafanuzi sasa, kabla hujaingia Sayuni vizuri vizuri, ubakie na sehemu ya Mungu Baba peke yake, sehemu ya mtu basi. Umenielewa sasa? Kwa hiyo kama kuna kiwanda huko ufanyeje? Ukiondoe, kibakie cha Mungu Baba na wewe. Kama kuna shamba huko kwako liondoke, libakie na nani? Na Mungu Baba na wewe na watoto wako. Umeelewa? Ndio nifundishe basi. Na mimi nimeeleweka. Sijawahi kusema kwamba naweza kukupaka mafuta kumbe napaka mwingine ndani yako. Leo ndio tunamwambia bye bye huyo aliyekuwa anakauka. Unafahamu ni hivi, pamoja na kwamba tumeshafika mbali, hatutakiwi kuchoka kukagua. Ukienda pale airport, kwanza unapoingia tu mahali unasubiria ndege kuna ukaguzi, sawa? Kwanza tu wakati wa kucheki ticket kuna nini? Kuna ukaguzi. Wakati wa kwenda mahali pa kusubiria ndege kuna ukaguzi. Wakati wa kuingia kwenye ndege kuna ukaguzi. Sasa kwa hiyo kila kituo rohoni lazima kuwe na nini? Na ukaguzi. Unasemaje? Basi umenielewa. Uko tayari kujikagua mwenyewe? Nilete na mtambo wa 7 7 7 7. Haya. Mwambie Mungu, chochote nilichowahi kukipenda kikakaa mahali ambapo ungekaa wewe, na kiondoa, nataka ukae wewe. Maana nitakapokusomea Zaburi ya 125, neno la Mungu linasema tumezingirwa na nani? Na Mungu Baba. Asije akazingira na maadui huko ndani. Umeelewa sasa? Asije akazingira na magonjwa, asije akazingira na umaskini, maana umaskini ni roho, ufukara ni roho. Hivyo vyote leo tunafanyaje? Tunavitoa na viingie ndani. Asije akazingira na kukosa kibali, hiyo leo tunafanyaje? Tunaitoa. Asije akazingira na kudhulumiwa dhulumiwa, hiyo leo tunafanyaje? Tunaitoa. Umeshanielewa sasa? Nimekusomea mstari gani? Kutoka 12:37 kwamba wana wa Israeli walikuwa wanatembea mwilini, bado Wamisri walifanyaje? Walichangamana nao. Sasa sisi ni rohoni, kwamba kwa mmoja mmoja kuna mambo yanaweza kuwa yamefanyaje? Yamechangamana na wewe uko ndani. Umeshanipata mpaka hapo? Sasa kama umenielewa, nataka hiyo kazi ifanye mwenyewe sasa. Alafu nikifika hapa huwa mnachangamka kuomba, huwa naona. Ila kushukuru ndio mnashindwa, lakini hapo mnachakalika kweli kweli. Nataka nione sasa sauti yako. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako zinajaa. Asubuhi ya leo, chochote ambacho nimepanda nacho asubuhi ya leo ambacho ni kinyume na wewe, lazima kitoke ndani ya moyo wangu, ndani ya akili yangu, ndani ya hisia, ndani ya matamanio yangu. Baba, chochote ambacho hakitokani na wewe lazima kitoke ndani yangu.
Kwa hiyo ni bonde hilo ambalo liko ndani yako, si unapita pale, si nafsi hiyo. Wewe una nafsi na hilo bonde lina nini? Lina nafsi. Kwa hiyo kuna milima na mabonde ambayo inaweza kuwa imeunganishwa na moyo wako, halafu kaingia nayo Mungu akaizingira. Lazima tuiondoe kwanza. Si umenielewa sasa? Kabla hujaokoka si ulikuwa unakwenda kilabuni? Inawezekana ile nafsi ilijichimbia mno kwenye kilindi cha nini? Cha moyo. Sasa leo ni wakati wake wa kutoka, si ndio majira yake hiyo?
Ya Sayuni hutikisiki. Kikija kimbunga hakikutikisi, ikija dhoruba haikutikisi. Inakutana na nini? Kuna ukuta mkubwa unaoitwa Mungu Baba. Kuna ukuta mkubwa inaitwa nani? Mungu Baba. Umenipata mpaka hapo? Ndio maana anasema ukishakaa kwenye mlima huu, maana ni mlimani juu, na waovu wamebaki wapi? Bondeni sasa, chini, na hakuna barabara ya kufika huko, kwa sababu malisho yote kumbuka yamepanda wapi? Labda ngoja nikucholee kirusi. Sasa yana hata kupanda haiwezekani. Waovu wako wapi? Sasa njia yenyewe ni Mungu Baba, mlango ni Mungu Baba. Kwa hiyo kupanda hapa sio rahisi, na kufika huku ilikuwa sio mchezo. Ukishafika huku hakuna kufanyaje, kutikisika, unakaa milele. Na jana uliambiwa malisho yote yamehamia wapi? Huku. Na mto wa kumwagilia kila kitu umehamia wapi? Huku hapa. Alafu ukishafika huku pini imewekwa, uteremki tena. Hata ukitika polepole, ukishafika huku unakaa huko. Maana inabidi mlindwe, kwa sababu mlikuwa mnachukulia vitu kirahisi rahisi. Inabidi Mungu sasa awabebe mgongoni, si ndio? Shika neno tuone makubwa ya kutisha. Ndio maana nikakwambia kule Mungu hataki kuzingira mambo mabaya. Umenipata mpaka hapo? Kwa hiyo leo kazi ninayofanya, nataka watakatifu ambao walikuwa hawajaelewa niwarushe niwapeleke kule. Sawa mpaka hapo? Alafu jambo la pili, nikisha kurusha nikakupeleka kule na kufutia kisasi. Nikisha kufutia kisasi ndio nakujengea madhabahu ya kukaa huko sasa milele na hutatikisika. Ndio ujumbe nataka uende nao. Huko tunakaa milele. Yaani hata ungejitahidi namna gani kupanda kule, wewe mwenyewe haiwezekani. Mpaka Mungu, hata sisi wenyewe kama sio Mungu Baba ilikuwa haiwezekani. Huu msamiati wa kusema tumeingia Sayuni haujawahi kutokea kizazi chochote. Watu wameshangaa mjini kusikia tunatamka hivi, lakini ni kweli tumeingia. Sawa eh? Kuingia tumeingia. Hapa ndipo panaitwa twendeni juu mlimani. Twendeni Sayuni, twendeni Sayuni. Sasa hivi tumefika Sayuni, tumefika Sayuni, tumefika Sayuni, nyumbani kwa Bwana. Huko nyuma kulikuwa na wimbo unaosema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika watakaa milele. Ndio imefika sasa hiyo. Wakati huo tulikuwa tunaimba tu, lakini ni kweli sasa imekuwa hapa. Kwa hiyo hapa ndio kuna majira imara ya wokovu tele, maarifa ya Mungu Baba, kwa sababu ukiyakataa utaishije sasa? Halafu wewe mwenyewe kuanzia nywele, uso, pua, macho, umeshakuwa yeye mwenyewe. Fizi, ulimi, koo, kifua, umeshakuwa yeye mwenyewe. Mikono ya kutendea kazi, miguu ya umeshakuwa yeye mwenyewe. Ndio maana wimbo unasema, huo wimbo waliimba tu, lakini hawakujua imekuwaje. Itabidi waje sasa. Umeona? Hapo ndio kuna mto unaomwagilia kila unachotenda.
Faida. Hapa hakuna hasara, giza hakuna, ukiwa hakuna, utupu hakuna, upofu hakuna, kumbukumbu ya mambo ya zamani hakuna, utumwa hakuna, mahangaiko hakuna, unyonge hakuna hapa. Hapa huwezi kuonewa kwa sababu sisi wote hapa tunaheshimiana. Hapa tunaheshimiana. Shika neno pale mambo ya kutisha, unanipata sawa sawa. Ndio maana akasema, nisome tena hiyo mistari sasa. Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Kwa hiyo umezungukwa na ule mduara wa Mungu Baba. Sasa ukienda hapo chini mstari wa 126 inasema, Mungu Baba alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Na waona hata nyinyi mnashangaa nikisema haya. Tunaona hata hawa alivyoandika huyo, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko. Nimekwambia pale tunaingia na nini? Na kicheko. Si umeona sasa? Na ulimi wetu kelele za nini? Za furaha. Kuweni makini pale. Umeliona hujaliona pale? Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu, na wataanza kusema. Unajua kwa nini? Nimekwambia ni mara ya kwanza kwenye taarifa ya habari mambo ya kanisa yamefanyaje? Yametangazwa. Kwa hiyo imeanza for the first time. First time. Mimi sikuangalia mwenyewe, wametuma simu, wametuma, nadhani kuna aliyepita hiyo taarifa alafu akarekodi kwa video akaamua kuituma kule Mwamoto, ndio nikaona. Na ule mduara uliokuwa hapo juu kwa hapo wameuweka. Shika neno. Una furaha? Uko tayari kuhamia mahali hapo na maisha yako yote, kuanza kuzalishia pale? Uko tayari kuishi na Mungu Baba mahali pale kwa kanuni zake? Sasa madhabahu hii imekuja kwa sababu sasa umekubali kuzalisha kwa kanuni zake, na pia malishi ya mema ya nchi ya kondeni kote yametolewa, yamepelekwa juu. Sasa madhabahu inajengwa bustani. Sawa. Sasa namalizia kwa kukumbusha kanuni za madhabahu. Kanuni za nini? Za madhabahu. Yoyote tunazipata katika Warumi. Haya, niambie kuna vitu vingapi pale sasa? Jambo la kwanza, niambieni. Kama mmesahau vitabu ndio vizuri. Nini? Haya. Sasa hapa ni katika roho na kweli, si ndio? Maana sio ibada tu, katika roho na kweli, na ni ibada moja halisi ya kumwabudu nani? Mungu Baba. Haya, la pili, ikiwa na maana ya kurithi vitu vizuri pale, maana wana manake unastahili kufanyaje? Kurithi. Sasa kurithi au kupokea vitu vizuri, vitu vizuri. Kila unachosema kinafanyaje? Kinatokea. Unachotamka kinatokea. Utukufu, bila kujali kwamba umekaa kanisani kwa muda gani, kwa sababu neno la Mungu linasema watakuwa katika kunena nitasikia, kabla hawajaomba nimejibu. Imetokea sasa. Niambie linalofuata agano au mapatano kati yetu na nani? Na Mungu Baba.
Mwanzoni ilikuwa wana, si ndio? Wana, alafu utukufu imewekwa. Okay. Jambo la sita, neno au ufunuo. Sasa ufunuo kwamba macho neno au torati. Sasa jambo kubwa ambalo mnatakiwa asubuhi ya leo ulifahamu ni hili la mapatano. Lazima ukubali kupatana na nani? Na Mungu wako. Upatane naye kichwa kwa agano kabisa kwamba Mungu Baba, kuanzia sasa hivi kwangu, kwa hayo yote ulionitendea kunitoa huku chini, kunipa kuishi hapa na wewe uonekane kwa sura yangu, ninaahidi, ninaapa katika maisha yangu nitaishi hivi. Uovu kwangu mwisho au mwiko. Uovu kwangu mwiko. Uongo kwangu mwiko. Masengenyo kwangu mwiko. Kulaumu wengine mwiko. Na iwe mwiko kweli, iwe kiatu. Hayo ndio mapatano, ndio agano. Agano ya nani? Ya Mungu Baba mwenyewe. Ili sasa Mungu asipate shida kuachilia vile vitu vizuri vilivyoko pale, sawa? Na kila unachowaza afanyeje? Akupe, kwa sababu akiwaza kwa utukufu wako. Na ni pale mpaka hapo, na uweze kushiriki nini? Mema, na uweze kuelewa kile anachosema, Maana huo mto wenyewe umetokana nini? Na ufunuo. Unanipata mpaka hapo? Lakini katika vitu utakavyomwambia leo, utakavyoanza navyo katika maisha yako yote nini? Ibada. Umwambie kabisa kwamba kila utakachofanya katika maisha yako ni nini? Ni ibada. Utafanya kitu chochote kwa uovu wa aina yoyote. Utafanya chochote kwa msingi wa uovu wa aina yoyote. Ndio hapo tulipo. Ndio utaona sasa na wawekezaji katika taifa hili wanatoka kila kona. Hawatatamani kwenda taifa lingine tena, watamiminika hapa tu, wakitafuta kuwa mbia na wewe, maana wewe ni chanzo cha nini? Cha baraka. Yaani wewe tu kama ulivyo bila hata shilingi moja ni nani? Ni mbia, maana ni chanzo cha baraka. Umetajirika hapo, hujatajirika tayari. Unasemaje? Uzao wa Mungu mahali popote alipo ajitambue yeye ni nani? Ni chanzo cha baraka. Uko tayari sasa kuhamia pale? Kabisa kabisa. Haya, simama. Naomba uruhusu ule mtambo ukague umeze chochote kilichosalia. Mase. Nimekuambia usichoke kukaguliwa. Sawa eh? Wala usione kama huaminiki. Umeelewa? Mwambie Mungu nitakushukuru kwa ajili ya madhabahu hii.